Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kumbe Nandy ana mimba.
Kulingana na maelezo ya haraka haraka za ndani hizo za wachache tu, kina Juma Lokole ndo anazijuaga hizo mambo. Kina Juma ndo anazijuaga hizo za ndani kama ni mjamzito. Jambo zuri, jambo la heri tunasema sisi, Mungu amsaidie kama ni kweli.
Au kijana baada ya kumtwika mimba ndo akasema kumbe safi, kunaweza nikatoa mahali sasa.
No. Kumbe kizazi kipo. Sasa kama wanawake wanasema kama mwana unakuwa unaanza mtoto mdogo anza kutembea na wanaume wakubwa, kizazi kipelekwe mbali. Ushindwe kuzaa mapema kwa sababu umeanza kutembea na mababa ukiwa bado mtoto mdogo. Kwa hiyo
Ndo wanasemaje hivyo?
mtoto mdogo akaanza kutembea na watu wakubwa, kizazi kinasukuma. Sijui ni misemo kwa sababu kisayansi sidhani hicho kama kipo. Kisayansi kama hicho kipo kitu, lakini wazazi
Inaonekana wewe mwanangu mtaa unaujua vizuri na misemo yake.
Tunaishi mumu sisi, tunaishi ambako wazazi wenu shakataza msipite. Sisi ndio tunapita huko, tunaishi pale. Kwa hiyo wanasema kwamba mtoto ukianza mapema sana mambo ya mahusiano, ukiwa unatembea na wanaume wakubwa, simu la nini, unakuta kizazi kinasogezwa mbali. Kisayansi ukiangalia hivyo kusogezwa mbali kizazi kiaje, tunashindwa kuelewa, lakini wao ndo wanajua wazazi. Kwa hiyo binafsi huenda amebahatika sasa, amempiga mimba Nandy, jambo zuri sana. Tutegemee Nandy naye kuja na kababy kake mjini. Tunakuja kuwa na watoto wa mastaa wengi.
Acha.
Mbeleni kule naona wanaanza kulingishana, mimi mamangu Nandy, mamangu Mobeto, mamangu Wolper, mamangu Zari, mamangu nani, yani hivi watoto walikuwa wanatishana, wanasema hiyo mamako unafanana na mwigizaji mmoja hivi, ndo mamangu. Sema mtoto wa Simba. Yani unyama fulani hivi kulingishana, watoto watakuwa wengi.
Je, wewe mtoto wako
Watacheza na vidumu vya maji shuleni, kwa wanatumwa maua nini huko. Wote maisha ya kawaida za.
unaenda shuleni, mtoto shule ya msingi Tanzania jeshini.
Tunabeba matofali. Kesho mje na tofali moja la kupamba, si kupamba ile shuleni kule, mkuu wa wilaya anakuja tunapaka rangi. Kwa hiyo nakuja ndo kwa tuna shule yetu ambayo tumesomea sisi. Kwa hiyo baadaye tunakuja kupata kikosi ambacho mimi naitwa Krish mtoto wa Inuoya. Kumbe ndo wewe, nakujua bana. Mamangu tuna Shadono Kechi. Unasemaje?
Bwana, tuangalie hapo video ambayo Juma Lokole ameweza kupost akiwa anaongea na Nandy na kuthibitisha kwamba bwana Nandy ana ujauzito.
Mwanangu! Juma Lokole kani hutaki vocha?
Mama Kijato,
Niambie.
hongera Nandy.
Asante baby.
Haya ni maisha tu uliochagua, sio kila siku vijana wa watu wanajituma, anamaliza maji na kula kula tu bure, samaki pale, kuku wale, una mchezo eh?
Hivi mbona una majungu? Alafu kwa nini unatoa siri?
Sasa hiyo si jambo la heri jamani.
Juma, niache kwanza kidogo. Uko wapi?
Bili iko wapi?
Bili yupo huko Dar.
Nandy,
Kwani?
yaani Nandy.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole inaonekana anapatana sana na hawa mastaa wa kike hao.
Wote nchi nzima hakuna sehemu elewa. Hakika hawa na Juma Lokole anatafuta connection kwa namna yote.
Ila mimi Nandy ukiniita naambia baby. Nasema ya naambia.
Yes, ndio siku hizi hazina nguvu, yani hata mpenzi, baby, nakupenda nini hazinaga nguvu siku hizi kama tofauti na zamani.
Sasa kama Juma Lokole tu ameitwa baby, je, Billnass ataitwa jina gani sasa?
Yeah. Habi, yani siku hizi hazina nguvu, yani zile kwamba sina kupenda, my love, my sweet, my darling, this nini, my
Ni bora tu muite kama mama nani, kama una mtoto
mama fulani.
bora hata hilo kidogo lina nguvu eti.
Unamheshimisha yeye.
Unamheshimisha.
Lakini siku hizi majina si ni nini?
Habi sijui hani sweetie. Ni kuitana itana tu.
Hazina nguvu siku hizi. Ya zamani hayo shaga expire. Waje na majina mapya ya Kiarabu labda kidogo tutakuwa tumegundua penzi jipya.
Juma Lokole akaja akaandika roho ya Bwana Billnass hiyo, biharusi wetu Nandy. Kwa sababu kwamba Juma bana, mimi nakupendaga sana jinsi ulivyo. Kwa sababu kwamba ndo maana hizo toothpick zinatengenezwa China, mabongo anavyozitafuna hivyo. Mwingine sasa kwamba Juma ni muda gani unapumzikaga wewe?
Kila kazi yupo, matangazo humo, Wasafi nini na kuongea na watu kama hao fresh.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu Juma, kwamba Juma umetupiga na kitu kizito kichwani.
Inaonekana ni ya zamani sio ya sasa hiyo. Kwa sababu kwamba nakumbuka hii video ulishamwambia astahili kuolewa na Billnass. Leo umeposti tena ukitaka nusu ili umfurahishe Nandy kishingo upande. Anasema pole sana Juma Lokole, hatuna namna ila kuwajoini matakwa yao.
Kwa join matakwa yao kwa nani sasa?
Kwamba hatuna namna, yani kwamba kukataa, kwa sababu anasema kwamba hii video kuna watu wanaifananisha na video ya zamani kwamba Juma Lokole alishawahi kuiposti.
Okay. Ni ya zamani. Okay. Sawa.
Na kusema kwamba Billnass hawezi kufanyaje?
Fai. Hafai kumuoa Nandy. Sawa.
Wewe mwingine anasema kwamba ukiwa na pesa unaitwa Billy, ukiwa huna pesa unaitwa Billnass.
Anaitwa Bill Gates.
Kweli eh? Na Bill.
Bill Gates.
Kweli.
Billnass.
Billnass unakuta ni kweli hauna hela. Hivi Billnass yupo?
Hamna.
Vipi Billy yupo?
Hamna bana. Billnass,
Billy yani ni kitu fulani na pesa nyingi.
Bill sio jina lake.
Hivi Billy yupo?
Yes, jina la kisanii.
Sasa kwamba tuna vijana wa hovyo sana hii nchi.
Juma Lokole na Nandy. Na Nandela. Nandela. Nandi.
Kondo sijui ni lini mwanangu.
Tujajua, wenyewe ndo wanajua wazazi, kwa sababu ukitaka kujua ndugu yangu utaambiwa wewe ni nani kwa kina Nandy. Ukitaka kujua sana.
Mimi Mtanzania mwenzake.
Sasa Watanzania, sasa kwani hiyo issue ya kitaifa, hiyo ni ya kifamilia.
Mimi Mtanzania mwenzake. Na yule ni mke wetu.
Hiyo sio ya kitaifa kwamba tujue kwamba kutakuwa na Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5, tutakuwa na 7/7 mwezi wa 7, hiyo ni ya kifamilia. Ni koo na koo, ukoo wa Mfinange sijui pamoja na ukoo Mfinanga pamoja na ukoo wa Rimo.
Mfinanga.
Kwa hiyo hizo ndo za kujiuliza tunafanyeje. Lakini wewe ndugu yangu wa mbali kabisa yani, waache bana. Waache watu waishi maisha yao. Wahusiki kabisa.
Mwingine anasema kwamba Juma umetupiga na kitu kizito kichwani. Mwingine anasema kwamba Juma kumbe mjamzito kweli. Hongera bwana, mtoto ni baraka.
Kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kiumbe unakuja unaongeza idadi ya watu duniani. Unaongezeka kila mwaka, kila siku, kila dakika.
Huyu mwingine anasema kwamba ila Juma hapana kwa kweli. Kwa sababu kwamba Mungu amlinde yeye pamoja na kiumbe chake. Kwa sababu kwamba kanenepa sana, mashallah. Anaandika nenepa kweli.
Si maisha mazuri, kanapata hela, kanaingiza begi, yani kana La, yani hakuna kitu kama hicho duniani yani.
Maisha mazuri, hana stress. Mwanaume anampenda
Unakuwa na kila kitu kiko sawa, michongo yako ina tiki fresh, una msongo wa mawazo, ukitaka nini unapata, yani unajikuta unanenepa tu yani, unanenepa tu yani moja kwa moja bila wasiwasi.
kweli. Pesa mwanangu.
Sababu ni ya roho.
Tutafute chururu.
Tafuta pesa.
Weka comment yako hapo chini, sasa pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.